Tunapokuwa tunafunga kampeni kiitifaki, natakiwa niseme machache. Tumeanza kampeni hii toka siku ambayo tume ya firimbi. Wakati tume inapiga firimbi, CCM katika jimbo hili walikuwa wanadhani kwamba ya kura za maoni biashara kwisha. Wakatumia fedha nyingi, wananchi wote wanajua, wakaongana kwa namna walivyoongana, wakapeana fedha kwa namna walivyopeana, mpaka wakampata mchezaji asiyeuzika mbele ya wananchi wa Mbagala. Mchezaji huyu anaitwa Kakuru. Wakamleta katika jimbo la Mbagala wakiamini kazi wamemaliza. Lakini baada ya hapo chama cha wananchi CUF kikamtafuta namba 9 bora anayeweza kuwa forward mwenye matokeo mazuri, forward ambaye kwa Tanzania ukimfananisha katika kipindi kilichopita unaweza ukamfananisha na Mayele, mzee wa kuangalia goli alafu kisha anamaliza. Chama cha wananchi CUF kikamleta katika majukwaa, lengo na makusudio ni kuja kuwatumikia wana Mbagala. Baada ya hapo alipoletwa CCM wakashtuka, wakaona kazi sasa imeanza. Nataka niwaambie, msiwe na mashaka wala kuwa na wasiwasi. Hata chembe tumefanya kampeni yetu vizuri sana, kuanzia kwa njia za ndani, za nje, lakini kwa bahati nzuri tumefanya kampeni mpaka kwa viongozi wakubwa wa Chama cha Mapinduzi, na wenyewe wamekiri kwamba CCM hawana mchezaji aliye bora, bali wanamuunga mkono Saidi Juma Kinyogoli. Huo ndio ukweli, na tumeifanya hiyo kazi, wenyewe ni mashahidi. Kutokana na kazi tuliyoifanya pamoja na kamati yetu yote kwa ujumla katika jimbo la Mbagala, CCM wamekuwa wakifukuzana kwa sababu hawaaminiani, kila siku wanalaumiana kwamba kuna wasaliti. Lakini sio kwamba kuna wasaliti, bali ndani ya CCM wameelewa kwamba mgombea bora anayeweza kuwakilisha vyema Mbagala ni Sheikh Saidi Juma Kinyogoli. Kwa hiyo nataka niwaambie, kwa tathmini iliyofanyika mpaka hivi siku ya leo ninavyowaambia, ndugu zangu, jiandaeni kupiga pasi nguo zenu. Siku ya Jumatano mapema tutakuwa barabarani tukishangilia ushindi, na tutamshinda Kakuru kwa kura nyingi, haijawahi kutokea. Hilo nataka niwaambie. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, kazi tumeimaliza na tumeimaliza kweli kweli, sio masara, tumeimaliza kweli kweli, tunakwenda kushinda bila wasiwasi wowote. Ndugu zangu, Mheshimiwa Saidi Juma Kinyogoli, kwa kumalizia, wananchi hawa wametembea kwa mguu kutoka kule Zakhem mpaka wanafika hapa kwa mguu wao. Hayo ni mahaba ya hali ya juu kabisa ambayo sio ya kawaida. Wengine ni watu wazima, wengine ni wagonjwa, wengine miguu inawauma, lakini kwa yote hayo waliamua kutembea kwa mguu kukushindikiza wewe kwa sababu wana imani kubwa sana na wewe. Ninakuomba Mheshimiwa Saidi Juma Kinyogoli, una deni kubwa sana kwa wananchi hawa wa Mbagala, kwa mapenzi paswa deni hilo kwa kuyatenda wanayoyategemea.